Kama ni mara yako ya kwanza kuzuru eneo hili, kwa umbali utadhani ni kikao cha baraza la wazee wanaojadiliana kuhusiana na jambo fulani. Lakini unapokaribia utasikia sauti za kuku na baadaye utang'amua ya kuwa kumbe ni soko la mnada kunakouzwa kuku. Soko la Kiling'ot chini ya vilima vya Tugen, Baringo Kaskazini, si soko jipya kwa wenyeji hapa. Ni soko ambapo mara moja kwa mwezi mamia ya wafugaji wa kuku kutoka pande mbalimbali hufika hapa na kuku wao kwa ajili ya kuwauza. Punde muuzaji anapowasili kwenye soko hili, lazima aripoti hapa kwenye kimeza kidogo, aonane na karani huyu kumsajili kuku wake. Hapa atatozwa shilingi 20 kabla kuruhusiwa kujiunga na wauzaji na wanunuzi wengine.
200 kwa Alex. 210 kwa Joseph. 220 kwa Alex. Ile kwa Basta. 500 kwa Joseph. 600 kwa Basta. 650 kwa Joseph. 700 kwa Basta. Mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya kuchukua pamoja na sasa. 20 kwa Basta.
Unapowadia wakati wa mauzo, mnadishaji humshika kuku mkononi na kumwonyesha kila anayetamani kumnunua. Kisha mnunuzi husema kwa sauti kubwa ile bei anayotaka kumnunulia kuku huyo kabla mnunuzi mwingine kusema bei ya juu ya ile iliyosemwa na mnunuzi wa kwanza.
600 kwangu. 650 kwa Alex.
Hili hujirudia hadi kuku anauzwa kwa yule mnunuzi aliyesema bei ya juu zaidi na kuwapiku wenzake.
1100 kwangu.
Hata vifaranga pia huuzwa. Mara nyingi bei inayouzwa ina faida.
Wewe unasema bei yako, mwenzako anasema yake, lakini kuna reserved price. Price yake inaweza simamia kitu kama haitakuja chini ya 1200.
Wafugaji wanasema soko hili limewafaidi pakubwa, kinyume na hapo mbeleni ambapo wafanyabiashara walaghai walikuwa wakiwanyanyasa kwa kununua kuku kwa bei ya hasara. Hapa kuku anaweza kuuzwa hata kwa shilingi 1600.
Tulipoanza hii soko hii imetusaidia sisi sana, kwa maana kuku kama hii huyu hatungepata pesa kama 1500, lakini mbeleni tulikuwa napata pesa 300 ama hata 150.
Mimi mwenyewe nikienda kununua kwake naweza nunua na ikienda sana inaweza kuwa 600, lakini nikikuja hapa inaweza simamia kuanzia 1200 na kwenda juu.
Isitoshe, inaarifiwa kuwa soko hili pia hutumika katika kuimarisha kizazi cha kuku kando na kuimarisha bei.
Tuliamua kuanzisha hii soko ni kwa sababu ya kutokuwa na soko karibu, ndio ikatubidi tuanze hii soko kwa kuleta uchumi katika area hii ya Kiling'ot.
Hii soko iko na faida yake mara mbili. Tunataka faida ya kuuza bei ya kuku, tunataka promote bei ya kuku. Kitu ingine ukikuta chokoo kama hii hapa yenye niko naye inaweza kuwa inatoka huko chini, so tunataka to change breeds. Hii chokoo inaweza toka huko na tunataka iende the other side, iende change breeds huko, tupate breeds kubwa kama hii.
Wanunuzi na wauzaji wa kuku hufika kwenye soko hili kutoka maeneo ya Marigat, Kabartonjo, Kabarnet na maeneo mengine yaliyo kaunti ya Baringo. Patrick Injendi, Citizen Nipashe.